Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter @KBCchannel1, @BenKchumba na vile vile @Serafin_Robi.
Wakazi wa jiji la Kisumu na viunga vyake wamehimizwa kudumisha viwango vya juu vya usafi ili kufanikisha udhibiti wa msambao wa kipindupindu.
Idara ya afya katika jiji hilo inachunguza hali ilivyo katika maeneo ya Nyalenda na Kisumu Mashariki ambapo visa vya ugonjwa huo vimenakiliwa.
Mujibu wa idara ya afya kaunti ya Kisumu, visa vitano vya kipindupindu vimeripotiwa katika eneo hilo katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita.
We have two epicenters, one in Nyalenda and one in Kisumu East, but the Nyalenda one seems to be the main epicenter in the county at the moment.
Idara hiyo ilisema inazingatia kwa kina visa vya kuhara vilivyoripotiwa huku uchunguzi wa maeneo ya kuuza chakula ukiimarishwa.
Watu wa health wametembea side za Nyalenda, wamesema kuanzia kesho hakuna kufungua mahotelini juu ya kolera.
Na tumeambiwa tuchemuse maji ya kunawa na wafanyakazi wawe na medical certificate, wawe wakichunguza usafi.
Wakazi kwa upande wao wanadai viwango vya usafi vya maji ya matumizi ya kinyumbani yanayosambazwa katika eneo hilo ni vya kutiliwa shaka.
Shida yetu kubwa yenye tuna face kama watu wa Nyalenda ni maji ya Kiwasco. Kiwasco wametuletea shida sana, maji inakuja ikiwa chafu na saa zile ni safi inakuja na lot of chlorine yenye huwezi consume. Sasa ningependa kuomba apart from closing the eateries, washughulikie mambo ya Kiwasco.
Ugonjwa huo unaoenea kwa haraka na ambao husambazwa kupitia vyakula na maji yaliyo na viini unaweza kuzuiwa kupitia hatua kabambe za usafi na kuhakikisha vyakula vinapikwa kwa njia ifaayo. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.